Mimi nakwambia mtu ana uwezo wa kuangalia mpira dakika 90. Kumbuka nachokuambia, burudani inaua shauku ya kumsikia Mungu. Mpira hauna faida yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Mpira una faida yoyote kwenye maisha yako? Yaani wanaofaidika ni wale ni viongozi kwa sababu wanalipwa na wachezaji. Wewe mpira haukupi chochote, mpira haukupi faida yoyote. Lakini una uwezo wa kukaa na kuangalia mpira dakika 90. Unaangalia hivi watu wanachezea mpira vizuri pale, wanaonyesha uwezo wao kwenye kuchezea mpira, wanafunga na goli, unachekelea, unacheka, umemaliza dakika 90 na zaidi. Kumbuka 90 za kucheza, bado za kuwahi eneo la tukio, bado za mapumziko, bado za nyongeza. So una uwezo kukaa zaidi ya saa unaangalia mpira watu wakichezea, lakini huna uwezo kuangalia clip ya neno la Mungu dakika 15, alafu unategemea utabarikiwa, utafika sehemu ya maana. Hufiki sehemu ya maana, utakuwa mtu wa hovyo tu. Trust me, utakuwa mtu wa hovyo tu. Saa nyingine tunajaribu kuwafuata kwenye mipira huko huko, tutabiri mipira kuwaamsha tu kwamba watu wa Mungu, kuna namna Mungu anajua kuhusu maisha yenu. Kama naweza nikajua matokeo ya Simba na Yanga, na uwezo kujua kesho yako ipoje. So nikikwambia acha hiki, utakuwa kitu cha maana. Niamini mimi, kama nilikwambia Yanga anafunga 2, Simba hatafunga hata goli moja, kama naweza kukuambia hicho kitu, maana yake ni kwamba nikikwambia Mungu anataka uache haya yote, uwe mtu wa maana, niamini basi. Lakini wapi? Tunajitahidi kuwaletea neno la Mungu kila sehemu, hamtaki. Mko busy na mambo ya dunia, mtaishia kuwa watumwa na mtakufa mkiwa mmepambana, hamjafika popote pale. Maisha yenu yanakuwa hayana maana. Kwa nini? Hamtaki kupambania future zenu. Mmekubali kuwa watumwa ambao hamna maana yoyote. So nini kinatokea? Burudani nyingi huondoa hamu ya kusikia neno la Mungu. Unasikiza hiki, unasikiza hiki, baadaye kuja neno la Mungu hamu hakuna. Leo hii unaweza ukaona fulani anachekesha, ukaangalia clip yake mpaka mwisho, na unajua ni kuchekeshwa, na unajua kabisa kwamba naangalia nichekeshwe, ndio lengo. Lakini kuna neno la Mungu linafundishwa la kukusaidia kutoka kwenye mkwamo fulani, kupenya, kuwa mtu wa maana. Unapuuza, unaruka hiyo clip. Hata hii una scroll sasa hivi unataka kutoka. Unataka kutoka sasa hivi kwa sababu neno la Mungu ushalizoea, unataka kutoka. Lakini ingekuwa ni kichekesho ungebaki mpaka mwisho.